Mambo vipi mtazamaji wa Nashon TV? Jukumu langu mimi ni moja tu, kukuletea habari za kimichezo hapa nchini Tanzania, hususan kwenye hizi club kubwa Simba na Yanga. Sasa hivi tunaangazia tetesi za usajili kwa sababu kila kikosi au kila timu inajaribu kufanya maboresho kwenye kikosi chake ili msimu wa 2024 2025 waweze kwenda vizuri. Sasa kati ya habari ambazo tuko nazo leo kubwa katika klabu ya Simba ni huyu beki wa kati aliyekuwa akihusishwa na klabu hiyo misimu kadhaa ya nyuma hapo, lakini hakufanikiwa kujiunga na klabu hiyo. Sasa tunaona kwa mwaka huu Simba kwa serious sana mpaka wameamua kuingia sokoni na kuweka ofa nzuri kwa huyu jamaa ili waweze kumpata, na sio mwingine bali ni huyu Fasika Indumba Nathan Fasika Indumba, huyu ana mwenye umri wa miaka 25, raia wa Kongo huyu. Ni kusii tuwe bado hujasubscribe, huja like, huja comment, hebu ufanye hivyo mara moja ili wewe wa kwanza kupata taarifa zetu mara baada ya kuziweka hapa Nashon TV. Bana, mimi leo nakuletea hii habari. Niko hapa kukuthibitishia kuwa Simba wamefungua mazungumzo na mlinzi wa kati wa kimataifa wa Congo DR Nathan Fasika Indumba mwenye umri wa miaka 25. Huyu anacheza pacha na Inonga wakiwa pale DRC Congo, kwa sababu huyu na Inonga wanatoka katika nchi moja ambayo ni DRC na wote huwaga wanaitwa timu ya taifa, so wanasimama pale kama huyu anasimama kama center back na mwingine Inonga anakaa kama namba 4 pale, kwa hiyo inakuwa kazi imekwisha. Kwa hiyo sasa Simba kwa beki huyo kwa sasa anatumikia klabu ya Vålerenga ya Norway kwa mkopo akitokea Cape Town City ya South Africa, kwa sababu tunajua kipindi kile Simba waliwiniwa na Cape Town City hii ya South Africa kulingana na ofa ambayo Cape Town waliipeleka ilikuwa ni kubwa. Kwa hiyo walishindwa kuinasa saini ya Fasika Indumba hawa Simba Sports Club, lakini kwa msimu huu wameweka donge nono, ndo maana wamefanya kufungua mazungumzo na huyu mchezaji ili waweze kumpata panapo majaliwa mwaka 2024 msimu huo aweze kuitumikia klabu ya Simba. Simba wanamtaka Fasika kwa mkopo kwani gharama zake za manunuzi ziko juu sana, ila kwa asilimia kubwa dili hilo linaweza kukamilika. Kwa hiyo Simba hawapeleki ofa ya kwenda kumnunua, lakini wanapeleka ofa ya kumkopa kutoka Vålerenga ya Norway kutimkia hapa Msimbazi ili kuja kukiwasha, kwa sababu tunajua Fasika Indumba uwezo wake wa kuchukua mipira, kutoa pasi elekezi na kufanya mambo makubwa ambayo Simba wanahitaji kuwapata msimu wa 2024 2025, kwa sababu wameruhusu makombe yote kwa msimu mitatu mfululizo na ndio klabu ambayo inaongoza kufunga magoli mengi kwenye zile top class club kama Simba, Azam na Yanga. Kwa hiyo Simba ndio anaongoza kwa kufunga magoli mengi. Kwa hiyo wanamtaka huyu jamaa aje kuziba pengo, kwa sababu tunajua Henock Inonga atatimka mwisho wa msimu huu, ndo kila kitu kishazungumzwa. Kwa hiyo hatakuwa sehemu ya kikosi cha Simba ambacho kitashiriki ligi ya shirikisho ya Afrika msimu 2024 2025 na pia hatashiriki ligi kuu. Kwa hiyo wanamchukua Fasika Indumba kuja kuziba nafasi yake. Mimi lengo langu ni moja tu, kukufanya wewe uelewe ni nini kinaendelea katika tetesi za usajili hasa katika klabu zetu hizi kubwa za hapa Tanzania. Tunazijua Simba na Yanga ndio klabu kubwa ambazo zinachukua attention kubwa. Kwa hiyo bana, mimi nikuletea taarifa hiyo hapo ya Fasika Indumba. Sina la ziada zaidi, ni kwamba mimi napatikana kwa majina ya Nashon TZ, Instagram Nashon TZ, Facebook Nashon TZ na huko TikTok unanipata kwa majina hayo. Tuendelee kusalia na kusubscribe na kulike ili uwe wa kwanza kupata taarifa mara baada tunapoziweka hapa Nashon TV. Sina la ziada kwa siku ya leo, zaidi ni kukutakia wakati mwema. Asante.